Vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Naitwa Festo Mdogo, the last born. Kwanza nichukue fursa hii kukukaribisha wewe katika YouTube channel yangu hii ya Pheisal Media. Nikushukuru kwa wewe umekuwa ukifuatilia kazi zangu kwa kucomment, kulike, una share, yani nakuthamini tena sana. Na kwa njia moja ama nyingine, kama huja subscribe, tafadhali shuka pale chini, kuna maandishi yako katika rangi nyeusi yamekolezwa rangi nyeupe, finya hapo, alafu baadaye kuna kitufe cha kengele, finya hicho kitufe ili wakati mwingine nitakapokuwa naweka taarifa zozote, basi unakuwa kwanza kupata taarifa hizo. Na leo hii ni exclusive, hakuna mahali kwingine utaipata. Niko na taarifa kuu kwako wewe mpenzi ambaye umekuwa ukipenda nyimbo za sifa, zile praise, zile worship, yani mpenzi ambaye amekuwa akipenda nyimbo za injili kwa ufupi. Hii leo tunaangazia matukio ama highlights za matukio ama za ule mkutano wa sifa uliokamilika hiyo Jumapili pale citam Karen. Nazungumzia nini? Praise Atmosphere, mkutano ulioandaliwa na The Agundas ama Bweni Eve Production. Nazungumzia mtumishi wa Mungu Evelyne Wanjiru. Ni mkutano wa sifa ambao hufanyika kila mwaka, na mwaka huu nikwambie kwamba ulikuwa wa baraka zaidi ama baraka upeo. Nataka niangalie jinsi uwepo wa Mungu ulikuwa wa ajabu sana kwa njia ya kipekee. Mtazamaji wa Pheisal Media, nikujuze baadhi ya wasanii waliohudumu akiwemo Nathaniel Bassey kutoka kule nchini Nigeria, Ohemaa Mercy kutoka kule Ghana, ndugu yetu hapa jirani kutoka Tanzania Boaz Duncan, Pastor Tumaini, Amy Kosgei, Sharon Ishavuka pamoja na Timothy Kitui ni baadhi ya watumishi wa Mungu waliohudumu, na haya ni baadhi ya matukio. Hebu tazama alafu kisha tutaendelea. Siku zote nikwambie kwamba inakuwa baraka sana mtumishi wa Mungu Boaz akiwa jukwani, hutumika kwa njia ya kipekee sana. Napenda yani jinsi uwepo wa Mungu unavyoshuka haswa, yani yale matukio mengi ambayo ama mikutano mingi ya injili ambayo nimeshuhudia, napenda sana jinsi Boaz Duncan na hudumu akiwa jukwani. Tuzungumzie pia dada yetu Evelyne Wanjiru ambaye hajawahi niangusha siku zote. Utukufu ni baadhi ya zile nyimbo alizoimba akiwa jukwani. Hebu sikiza alafu kisha tunaendelea. Uhondo ndo umeanza, na kupa uhondo jinsi matukio yalivyokuwa katika mkutano huo. Yaani mi siku zote napenda utunzi wake, upako pamoja na kujitoa kwake kila anapokuwa jukwani, anapohudumu haswa, yani uwepo pia hushuka, alafu ile energy. Evelyne Wanjiru, napenda mama kazi yako jinsi unavyotumika haswa ukiwa pale jukwani. Mi hukuambia kwamba binafsi amekuwa wa baraka kwangu. So kwako wewe mpenzi wa Pheisal Media, kimbia pale YouTube channel ya Praise Atmosphere. Let's support our own. Tutamaliza taarifa zetu kwa kufahamu jinsi pia mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor Tumaini alivyohudumu. Mkono wa Bwana ni baadhi ya zile nyimbo alizohudumu akiwa jukwani. Tukifunga mwaka kufahamu japo haijawa rahisi, lakini amekuwa mwema kwetu. Barikiwa unapoangalia matukio haya.
Haijawa rahisi kufika Ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi kusonga mbele, ni mkono wa Mungu umetubeba. Kama milima tumepitia, kama mabonde tumepitia, ni mkono wa Mungu umetubeba. Kuna wakati tulilia na kuna wakati tulicheka, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi, haijawa rahisi, haijawa rahisi. Celebrate.
Ni mkutano nahisi umekuwa wa baraka na wenye mafao mengi moyoni na maishani mwako. Haswa umekupa matumaini mapya maishani. So niaminie kwamba ilikuwa ni weekend ya baraka sana mioyoni mwetu. Nahisi kwamba one of these days tumtafute dada yetu aje tupige story ndani ya Pheisal Media, Tuweze kumfahamu zaidi. So tafadhali ingia pale YouTube channel ya Praise Atmosphere, subscribe, like, share your experience, Kwa kucomment pale. Ukisha comment pale utaniambia jinsi vile mkutano ulivyokuwa ama jinsi yani ulivyokuwa baraka kwa maisha yako. So wacha tuachie hapo kwa sasa, nionyeshe mapenzi yako pia kwa kusubscribe kwa channel yangu ya Pheisal Media. Hata hivyo asante sana, tupatane kwenye video nyingine. Naitwa Festo Mdogo, the last born, na Mungu ni mwema. Kindly enjoy this video as you subscribe to my channel, like, comment, share, and remember to hit the notification bell so that you can be notified anytime we drop a video. Shalom and may God bless you.
I know it sounds like a song of testimony, but it's also a prophetic song. I don't know those of you.